Kama ambavyo nchi jirani zimeweza kufunga, na hata wengi wanamlaumu kwamba ameachia watu wanakusanyika katika kanisa, lakini hata nchi zile ambazo zinalaumu, lakini bado maambukizi ndiyo yanazidi kuenea huko kwao, na sisi hapa kwetu yanaenea, lakini tunapata nafasi ya kuomba kama ambavyo tumeomba katika ibada hii. Kwa hiyo mwitikio ametuomba kwamba tutumie hizi siku tatu ili kwamba tufunge na kufanya maombi kwa ajili ya Mungu kuondoa janga hili la korona. Na sisi Kanisa Anglikana Tanzania tumeitikia na tumechukua swala hili kwa uzito mkubwa. Kwa hiyo tangu juzi tulipopata taarifa hizi, Wakristo wetu wamekuwa wakifunga na hata wamekuwa wakiomba kwa mzigo mkubwa sana. Tangu juzi na jana na leo kama ambavyo tumeona kwenye ibada yetu hapa, tumekuwa na maombi kwa ajili ya kumsihi Mungu kuondoa janga hili la korona, na tumesisitiza Wakristo wetu wafunge nchi nzima ili kwamba waweze kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na pia kubeba wajibu wao kumwomba Mungu ili atuondolee janga hili la korona. Kwa hiyo Kanisa Anglikana tuko mbele katika kutekeleza agizo hili ambalo Mheshimiwa Rais ametuomba tulifanye.
Baba Askofu, labda unaweza ukasema sala kidogo basi kwa ajili ya jambo hili.
Amina. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu ambaye anakutanguliza wewe mbele. Tunajua kabisa kwamba wewe ndiye kila kitu kwake na hata katika nchi hii. Tunashukuru sana kwa ajili ya yeye kutoa wito kwamba tutumie siku tatu kufunga na kuomba. Na sisi tunaomba ututie nguvu ili tuweze kushirikiana naye katika kuomba na kusihi wewe utuondolee janga hili la korona. Na kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba utaliondoa kwa kufuata taratibu au maelekezo ya wataalamu wetu, lakini pia kwa kukuomba na kulilia wewe utuondolee janga hili la korona. Kwa hiyo tunamweka na Mheshimiwa Rais mikononi mwako, mtunze, mbariki, pamoja na baraza lote la mawaziri, pamoja na waziri mkuu, pamoja na makamu wa rais, na sisi wote katika nchi hii ya Tanzania bara na visiwani. Tunaomba sana utukinge na kutulinda na janga hili la korona, na tunaomba uweze kuliondoa katika jina lako na katika mamlaka yako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.